Sasa ni watu wangu wa nguvu, karibuni sana. Hope mko poa, hope mnaendelea vizuri. Oh my God guys, it's a very very sad news. Oh my God guys, we mambo zenye zinatupata kutoka Saudi Arabia, yani mpaka zinaogopesha. So kuna huyu msichana kwa hapa anaitwa Ruth Nyathila Njuguna, na huyu msichana alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia na she died 4 months ago. 4 months ago, and now familia yake wanaomba wasaidiwe cause wanataka wasaidiwe waweze kurudisha mwili ya msichana wao nyumbani. But the thing is, the sad sad thing is, boss anakataria mwili, anasema anataka kulipa familia awapatie pesa instead of kuwapatia mwili. So anakatia simple, anakataria mwili, and they reported kuwa huu msichana Ruth alikunywa sumu, alikunywa sumu akakufa. And after that 4 months wamekuwa pale, hawakuwa wamejulisha familia yake mpaka agent saa hizi agent mwenyewe haongei. It's just really sad, na pia it's a kinda even disturbing because mbona wanakatalia mwili, mbona wanakataa na mwili ya msichana, hmm? Of which mi sijaisikia hata kidogo. Yani hiyo kwanza ni kitu mtu hata anaweza omba tu itolewe karibu na yeye haraka haraka. And for me I'm trying to think maybe walimuua na wakatupa mwili, unaona, cause familia ukweli waliripoti wakasema msichana alikunywa sumu na akakufa, unaona, but mwili iko wapi? So I think maybe walidispose mwili na hawataki kuambia familia kuwa walitupa mwili wa mtoto wao, cause I don't think how it can be wakuwe mwili bado iko na wakuwe wanakatalia, unaona. So maybe, oh my God, Mungu wangu nisaidie niache kufikiria venye nafikiria. Mm. Yaani hiyo mawazo isipite hapo. Nimesikia imeenda ikaenda we. Sitaki kufikiria hivyo. It's yani hiyo ni too much, it's too much. Guys, so I'm just thinking maybe walimuua alafu wakamtupa, and sasa after sasa familia yake kukuja kujua na kuulizia mahali msichana ako, wakakuwa sasa hawana option nyingine. Option yenye wako nayo ni kusema tu walipwe, walipe familia cause hivyo hivyo ndivyo wanasema, and they are insisting on that, guys. So mi sijui wewe unaona aje, sijui unachukulia aje, but it's really really sad. Na familia saa hizi ina reach out kwa mtu mwenye ako na uwezo anaweza wasaidia at least waone mwili ya mtoto wao imerudi nyumbani, at least wamzike. Unaona guys, nasemanga hakuna kitu poa kama kuzika mtu. Unajua hiyo kitu huwa inaisha, yani inasahaulika, but the moment like unaona mtu alitoka hivi akaenda hivyo na njia na hamukumzika na akakosa, watu wanakuanga wako na matarajio ati huo mtu anytime anaweza toka na njia arudi nyumbani, hata kama mmesikia alikufa. Unajua hamukumzika, mnasikia alikufa, but kama hamukumzika ama mnafikiria alienda kwa msitu akakuliwa na wanyama na hakurudi, ama alitoroka akatoroka na ako na mwaka, ako na miaka 2. Au watu wanakuanga each and every time wanakuanga na hopes ati huyo mtu siku moja maybe atatoka na barabara arudi nyumbani. But unajua mkizika mtu, yani hiyo kitu huwa inaisha kwa akili, yani inakuanga like yani we are done, we are done, it's the final thing we have done. So guys, hii familia inaomba mtu mwenye ako pale ako na uwezo. Najua kuna watu wenye wako na uwezo. We have the Saudi Arabia Embassy, tuko na watu kama Alfred Mutua, tuko na watu kama Mike Sonko wako pale, wako na uwezo at least they, hata kama hawao hawatafikia hapo, wako na uwezo wa kusema hiyo familia watu watume watu pale kwa hiyo familia and at least wajue chenye kinaendelea, cause I don't think wanaweza kuwa na mwili na wakuwe wanakatalia. That's hiyo ni mawazo yangu, but for you I don't know. Unaweza tuambia hapo kwa comment section, unaweza fikiria kwa nini wakatalie mwili, kwa nini wakatalie mwili na waamue wawalipe, of which wanajua hata wakirudi na wakikaa na mwili haitawasaidia. So we nakwambia, yani ni kitu inaogopesha. So guys, nimeona niwajulishe hivyo. For sure our sisters are going through hell. Pia kuna msichana mwingine nimeona anaitwa Rusi Wanjiku.
Pia yeye huyo alikufa na alikuwa Saudi Arabia. Huyu msichana na yeye, hata huyu msichana bado ako Saudi Arabia, hajarudishwa nyumbani. I think it's like 4 days kutoka nisikie hiyo story. Huyo msichana ati alitoka, I think alikuwa anataka kukemboi 'cause alitoka kama watu wote wamelala. So bahati mbaya akapatana na kijana wa hiyo nyumba mkubwa. So kupatana na yeye akamuuliza anaenda wapi, wakarudi na yeye kwa nyumba. Huyu msichana ati alichapwa, alichapwa na kutoka hiyo siku alikuwa ananyang'anywa simu, na from kunyang'anywa simu walikuwa wana nini inaitwaje, yani kama ni kuongea nyumbani, wanamwambia aongee nyumbani na wanampatia dakika za kuongea nyumbani, na wanamwambia wakiongea nyumbani wanamwambia aongee na Kizungu na anaongea na Kizungu kama wako hapo. So I think maybe kuna vitu walikuwa wanamfanyia, alafu hawakuwa wanataka nini, hawakuwa wanataka familia yake ijue. Yeah. And for now as we are talking, huyu msichana saa hizi amekufa. So it's really really sad. I don't know what is happening. Mungu tu asaidie wasichana wetu for sure. People go through hell in these houses, hizi nyumba za Waarabu. Sometimes unaweza enda kutafuta kazi upatane na watu don't care, watu wenye hawajali, watu wenye hawajali maisha yako. So it's sad, it's sad, but guys, Mungu tu, may God protect us, may God be with us, because unajua mtu amekuja kutafuta, umetoka nyumbani umekuja kutafuta, na hakuna mtu anakuwa anajua chenye kita happen ukienda mahali. Unaona, mtu anakuanga na matarajio, mtu anakuanga na a lot of hopes, mtu anakuanga yani na ile like au nitasaidia familia yangu, nitasomesha watoto wangu, nitajenga, nitafanya mambo mazuri at least ya kuimprove life. Unaona, hakuna mtu anaweza taka kuja kwa nyumba ya mtu amfanyie kazi kama ako na uwezo wa kukaa Kenya, ako na maisha mazuri, hakuna hata mmoja. So Mungu atusaidie, Mungu atupatie nguvu. It's really really sad. Ila Mungu tu atusaidie, abariki kazi ya mikono yetu, tufanye hizi makazi, turudi kwetu, tuende tukakae kwetu. For sure it's really really sad. So guys, oh, ni usiku. Ay, by then nikamwambia na rekodi hii, hata siwezi waambia na rekodi saa ngapi. Unaona venye nakaa? Nakaa tu kulala chini niende nilale, alafu tutaonana. Nawapenda sana. Kindly subscribe to this channel, share, like and comment. Much love. Bye bye. Take care.